My dad. Usiku wa saa 5 nilifika kijiji ambacho alikuwa anaishi babangu mzazi. Baba na mkewe walinipokea vizuri tu, mimi na dereva wangu. Maana mimi siwezi kuendesha gari kutoka Dar es Salaam hadi mkoani. Kwa hiyo ilinilazimu niende na dereva wangu. Tulikula chakula na baada ya hapo tukaenda kulala. Asubuhi tuliamka, mimi na baba tulikuwa na maongezi binafsi, maongezi ya kifamilia. Kwa hiyo tulikaa mahali pa peke yetu na kuanza mazungumzo. Kusema kweli mimi nilifurahi sana kumuona babangu mzazi, maana sikuwa namjua tangu nakuwa na kupata akili. Nilikuwa namjua mama tu ila baba simjui. Kila siku nilikuwa namuuliza mama kuhusu babangu kuwa yupo hai au alishafariki. Mama ananiambia babangu yupo hai lakini sikuwahi kumuona hata siku moja. Mimi naitwa Loveness. Mimi naitwa Loveness Albert Nzera. Kwa sasa hivi mimi ni daktari wa moyo, nimeajiriwa katika hospitali kubwa ya serikali. Siku moja nilimcharukia mama yangu na kumwambia nahitaji kumuona babangu. Niligoma mpaka kula na kumwambia bila kuniambia babangu alipo najiua. Nilikuwa nipo serious kwenye hilo na mama yangu akaogopa na hapo akaniambia kijiji anachoishi babangu na jina lake alilozoeleka huko. Na ndio nikatoka kuelekea hicho kijiji. Sikusumbuka kumpata, nilimpata mapema sana. Ila ndio ilikuwa ni usiku, kwa hiyo tukashindwa kuongea. Na asubuhi hii ndo tulianza maongezi yetu. Sikuwa na mengi ya kumwambia babangu zaidi ya kumwambia nampenda sana na nimefurahi kumuona na kumwambia kuwa nahitaji nimjengee nyumba mjini Dar es Salaam na aweze kuhama kule kijijini ili tuwe karibu na mimi mjini. Na mimi mwenyewe ndo nitakayemlea babangu. Baba ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mzee Nzera akanambia asante sana kwa kujali, ila naomba niache niishi huku huku tu. Mimi alivyosema vile nikajua baba hataki kuhama kijijini. Hataki kuhama kijijini kwao. Nikamwambia basi kama hutaki kuhama huku, naomba nikujengee nyumba kubwa nzuri kwa ajili ya kuishi. Maana nyumba aliyokuwa anaishi ilikuwa ni nyumba ya udongo, alafu ilikuwa imechoka sana. Hivyo nikaona kuna haja ya kumjengea nyumba baba yangu. Baba akasema haina haja ya kumjengea nyumba, mimi nirudi tu Dar nikaendelee na maisha yangu. Nikamuuliza baba kwa nini? Nikamwambia mimi kwa sasa hivi nina kazi nzuri. Nina kazi nzuri sana, kwa hiyo nahitaji na familia yangu nayo iishi vizuri. Baba akasema hahitaji msaada wowote ule kutoka kwangu na niondoke kurudi mjini, alafu nisije kukanyaga tena nyumbani kwake, hata nikisikia amefariki nisije kuleta miguu yangu kwenye msiba wake. Nilishangaa sana alivyosema vile, nikamuuliza kwa nini? Baba akasema ndio ameshaniambia hivyo na kuendelea kusema kuwa alihitaji kutufukuza tangu jana usiku tulipofika, ila kwa kuwa tumefika usiku akatuonea huruma, ila sasa hivi asubuhi anahitaji mimi niondoke zangu. Mm. Niliendelea kumuuliza baba yangu shida nini, akanambia naomba uondoke, maana unavyozidi kukaa hapa ndio unazidi kunitia hasira sana, kwa hiyo naomba uondoke. Aliongea Mzee Nzera kwa hasira sana. Maneno yake hayakuwa na mzaha hata kidogo. Aliinuka baba na kuanza kuelekea kwenye nyumba yake. Mimi niliinuka na mimi na kuanza kumfuata nyuma huku naendelea kuongea naye. Nilikuwa namwambia kuwa kama mama yangu alimkosea basi namuombea msamaha kwake, wamalize tofauti zao kwa sababu mimi napenda kuona wakiishi kwa amani. Baba alikuwa yupo kimya tu, mimi nikawa naendelea kuongea kumbembeleza baba ili tuweze kuwa sawa. Lakini ghafla baba alinigeukia akiwa akashika sime amenielekezea mimi. Macho yake yalikuwa mekundu sana, mikono yake ilikuwa inatetemeka kwa hasira. Akanambia huku midomo yake ikiwa inacheza cheza kwa hasira, naomba uondoke nyumbani kwangu kabla sijakuua. Niliogopa sana. Sikutegemea kile nilichokiona. Kumbe dereva wangu naye aliweza kushuhudia lile swala, hata na yeye aliogopa sana, japo alikuwa mbali na sisi. Baba baada ya kuongea vile akaenda zake ndani chumbani kwake. Mimi nguvu za kuendelea kumfuata zilikuwa zimeniishia, nikawa nimeganda pale pale kama nimepigwa na shoti ya umeme. Mara dereva wangu akafika na kunizindua, akaniambia tuondoke. Aliniambia hivi huku ananivuta mkono na kuelekea kule tulipopaki gari yetu. Tulifika, dereva akafungua mlango wa siti ya pembeni ya dereva, akanipandisha na yeye akapanda upande wa dereva na safari ikaanza kurudi Dar es Salaam. Mimi nilikuwa bado sielewi, kichwa changu nilikuwa nahisi kimekuwa kizito ghafla. Mwili wangu ulikuwa unaishiwa nguvu. Dereva wangu alikuwa anaendesha gari kwa spidi sana hata haniangalii usoni. Mie muda huo moyo ulikuwa unadunda mpaka hatua ya mwisho. Yaani unadunda kwa kasi na hisi ulikuwa unataka kutoka nje kabisa, maana nilikuwa napumua kwa kasi kama sijui kitu gani. Dereva akachukua chupa ya maji na kunipatia ninywe. Nilichukua yale maji na kuyanywa yote. Nilivyomaliza dereva akasema nipumzike kwanza, basi nikalaza kiti na kujilaza. Nilikuja kuamka baadaye kabisa, dereva akawa ananisimulia stori nyingine nyingine ili kuweza kunichangamsha. Nilipiga stori na dereva, lakini akili yangu bado haikuwa sawa kabisa.
Dereva akaniuliza kama Mzee Nzera ndio babangu mzazi. Nikamwambia ndio, ndio babangu mzazi kabisa aliyenizaa. Dereva akasema sasa kwa nini alinishikia silaha namna ile? Mimi nikamwambia sijui kwa nini. Akasema dereva, mimi ninavyojua wa baba mara nyingi huwaga wanakataa mimba kwa wanawake waliowapa mimba. Lakini mtoto akizaliwa na kukua alafu awe na maisha mazuri ukubwani, huwaga wanawatafuta watoto wao na kuwabembeleza kuwa wao ndio baba zao kwa lengo la kupata msaada kwa watoto wao ambao wamefanikiwa. Ila hali imekuwa tofauti kwa baba yako ambaye anaonekana ana maisha ya kimaskini sana, na wewe mtoto wake umekuwa mtu mwenye pesa, ila bado hakutaki hata kidogo. Nilikosa cha kusema, nikamwambia dereva wangu, wewe acha tu, mimi hata sielewi, mpaka akili inaniuma. Usiku wa saa 5 ndo tulifika nyumbani kwetu. Mlinzi akafungua geti tukaingiza gari ndani. Sikumpa taarifa mama kama tupo njiani tunarudi. Alikuwa kashalala mama, ila aliamka baada ya kusikia kelele kelele zetu pale sebuleni. Alikuja sebuleni na kutukuta, alishangaa sana na kuuliza mbona tumerudi usiku usiku ule. Nilivyoshi Nilishindwa kuongea nikaanza kulia baada ya kukumbuka nilivyofukuzwa na babangu nyumbani kwake. Mamangu akanichukua na kuingia na mimi chumbani kwake. Huko alinibembeleza mpaka nikatulia, na baada ya kutulia nikamhadithia mama kila kitu kilichotokea huko kwa baba. Nilimaliza kumsimulia mama na mama naye machozi alimtoka kwa uchungu sana na kuniambia, nisamee mwanangu. Baba yako aliniambia tangu ukiwa mdogo kuwa nisije kumwambia kuwa yeye ndio baba yako, na alitaka nisikuite ubini wake, nibadilishe mpaka ubini wako, ila mimi nilishindwa kubadilisha ubini wake na wewe ukaitwa jina lake hilo hilo. Sikutaka ni mkutane, ila wewe ulivyong'ang'ania kukutana na baba yako ndio nikaamua kukwambia ukweli. Sikujua kama anaweza kukufukuza, nilijua kashasamehe kila kitu kilichopita.